Rudi nyuma. Na hii ni Amsha Amsha na Naso TV. Tumeadhimia kukuletea mambo mengi mazuri mazuri ambayo yanayoendelea kushika katika vichwa vya watu mbalimbali. Na nini ambacho tumeamka nacho sisi kama Naso TV, na nini ambacho tunachokuamsha nacho wewe ambaye unaendelea kututazama na kutupa thamani kila itwapo leo, ni sakata kubwa kabisa ambalo linaloendelea kuitafuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa maana ya BAKWATA. Nimetumia lugha ngumu kabisa ya kusema kuitafuna, kwa maana ya bado sasa hivi sakata hili lipo katika vichwa vya watu na bado Waislamu wengi hawajaelewa, na si Waislamu pekee na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tumeona mpaka wachungaji mbalimbali wakiliongelea hili sakata kwa kusema kuwa shekhe kaonewa. Wengine wanasema hivyo, lakini wengine wanasema kuwa BAKWATA ijitathmini, ikae kitako, ikae shura kwa ajili ya kujitathmini wamekosea wapi au hichi walichokifanya kwa muda huu, je, kilikuwa ni sahihi? Na si kukaa shura na kuzungumza na kuyamaliza, kwa maana bado watu walikuwa wanatamani shekhe aendelee na ile nafasi yake na kuendelea kuwapa elimu, ingawaje mpaka sasa hivi bado shekhe anaendelea kuwapa elimu vijana mbalimbali, kila siku anakuwa na darasa zake mbalimbali na kuendelea kuwapa elimu kama kawaida. Lakini Watanzania au wana Dar es Salaam kwa wingi wameonyesha kutoridhika na hayo yanayoendelea BAKWATA, na wanatamani sana mufti wetu baraka yetu ya Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali aendelee kutupa neno lolote, kwa maana azungumze kitu chochote ambacho kitawapa faraja wa Tanzania kuhusiana na Sheikh Walidi Alhadi Omari Ibn Kawambwa. Lakini tumeenda mbali zaidi, siku kadhaa hapa nyuma walizungumza watu mbalimbali, lakini kubwa kabisa tunakuletea Sheikh Mkongo alizungumza, lakini alizungumza kwa hisia kali kabisa. Hebu tumsikize Sheikh Mkongo kitu gani alichozungumza kwa uchache wake, nini ambacho alikuwa anawahusia watu wa BAKWATA kwa maana viongozi wa Kiislamu Tanzania pale BAKWATA.
Muda mrefu sana. Lakini kuombe baba yangu samahati Sheikh Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubeiri, Mwenyezi Mungu ndiye alichagua wewe uwe mufti na tunakupenda na wewe unajua kwamba tunakupenda. Lakini shekhe, kuna watu walioko nyuma yako wanakuangusha. Ukitazama ili sakata la Sheikh Walid linathibitisha kuna watu walioko nyuma yako wanakuangusha, na inaonyesha kabisa katika nchi hii wasiokuwa Waislamu wamekuwa na kauli wakituambia sisi hatujasoma. Hawamaanishi dini, wanamaanisha elimu ya mazingira pia hatujasoma. Hili linathibiti. Kuna wakati fulani kiongozi mmoja wa Kikristo aliingia kwenye tuhuma, tena tuhuma mbaya za zinaa. Yeye sasa yule kiongozi mpaka klipu zilitoka, akawa anaonekana kwenye sura anafanya zinaa. Naomba hapa mnisikilize vizuri. Yule kiongozi zile klipu zimesambaa akiwa anafanya zinaa, siwezi kumtaja hapa, akiwa anafanya tendo la zinaa. Nikisema hivi mnamuelewa kiongozi huyu wa Kikristo, amewahi kuwa mwanasiasa pia. Tuliona Wakristo, hatukuona viongozi wenzake wanamtenga, pamoja na kwamba kafanya kweli, pamoja na kwamba ushahidi wa klipu upo, kafanya zinaa na klipu zimetoka, hatukuona viongozi wa Kikristo wakimtenga. Tulimuona mzee wa upako, tuliwaona viongozi wanakwenda kumgadi kiongozi mwenzao juu ya tuhuma na kashfa anazopitia. Wanajua mwenzetu yuko kwenye wakati mgumu, japokuwa ushahidi ulikuwepo. Mimi nimeshangaa kuona taasisi mnamtupa Sheikh Walidi katika wakati mgumu anaopitia kwa habari ambazo zinaonyesha ni za kutungwa. Hii ndio shida tulionayo baina ya wenzetu na sisi. Sisi wakati shekhe mmoja anapopata matatizo, mashehe wengine wanakuwa ni tatizo kwa kuongeza tatizo katika tatizo la shekhe. Mmeona hapa kwa Sheikh Nurdin Kishki, kashambuliwa, yule aliyemshambulia kamvaa nguoni, sio kamshambulia kwenye hoja, kamshambulia Sheikh Kishki kwa kumvaa nguoni, kwa kumuingia maungoni, kwa kumshambulia mpaka ukabila wake, kumshambulia mpaka katika dini yake, kushambulia familia yake, kushambulia taasisi zake. Nilitarajia mashehe wote Tanzania katika lile wataungana wawe upande wa Sheikh Kishki ili kutoa taswira kwa watu wengine watakaokuja kuleta mchezo huo, wao wamepata fundisho. La, naona wengine wanamkumbatia yule aliyemshambulia Sheikh Nurdin Kishki. Hii inaonyesha kwamba mashehe wengi ni wanafiki. Na tunaposema mapungufu ya mashehe sio tusi. Mashehe ni binadamu, na tunaposema mapungufu yao ni kuthibitisha ubinadamu.
Sawa, Sheikh Mkongo kazungumza yake, lakini pia tulimuona Sheikh Muhoro pia akizungumza. Hawa ni wahadhiri mbalimbali, wamezungumzia hili sakata kwa uchungu na kwa hali ya juu sana. Sauti zao zilikuwa za juu sana, panchi zao zilikuwa za juu sana, kila mtu alisikia kitu gani ambacho walichokizungumza. Sheikh Mkongo pia nini ambacho Sheikh Muhoro kitu gani ambacho pia alikizungumza? Naye huyu ni mhadhiri wa Tanzania, mhadhiri mkubwa wa hapa kwetu Tanzania. Nini ambacho alichokizungumza Sheikh Muhoro?
Ambao wananiangalia watakubaliana na mimi katika haya ninayosema. Binti wa Kirundi hawezi kuyafanya yale ambayo aliyafanya yule binti. Naomba ieleweke sasa. Kama binti wa Kirundi hawezi kusimama akafanya yale ambayo aliyafanya, sababu ni jambo ambalo liko nje ya ubinadamu wa kawaida, na mabinti wa Kirundi hawako hivyo hata kidogo. Huyu binti lazima kuna watu ambao walioko nyuma yake, watu ambao waliosuka mpango huu, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta kwamba tutamharibia Sheikh Walidi katika kipengele gani, wakapita na hiyo nafasi wakaifanya. Kwani tunaomba tuulize katika jambo la kawaida, ikiwa mtu tuseme kwamba Sheikh Walidi kashindwa kufanya hakufanya matunzo kwa mtoto wake, haya wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini matunzo ya Sheikh Walidi kwa mtoto wake? Wewe inakuhusu nini? Kwanza nukta ya kwanza hii, inakuhusu nini? Hili ni jambo lake la personal, ni jambo lake la kibinafsi ambalo halinihusu mimi wala wewe halikuhusu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, yule binti mwenyewe alihojiwa akasema ya kwamba yeye aliolewa na Sheikh Walidi ndoa. Sasa kama binti alikubali mara ya kwanza akasema yeye aliolewa, baada ya kutrend hiyo habari kwamba kaolewa, ikaonekana ile nguvu ya lile jambo linakufa. Sasa akaja na statement ya pili ya kwamba yeye hakuolewa. Ina maana binti ana kauli mbili ambazo hazina msimamo. Kauli ya kwanza kusema aliolewa, kauli ya pili anasema sijaolewa. Hapa moja kwa moja mtu huyu ushahidi wake kiuislamu kwanza haukubaliki. Akitoa habari yoyote, akizungumza huyu binti akisema bwana, nimeshuhudia, nimewaona watu fulani wamemuua mtu fulani pale, kwa huyu ambaye mwenye kauli mbili mbili, kwa Uislamu kwanza ushahidi wake haukubaliki. Wanachuoni mnanikubalia hilo jambo, kwa sababu hata sisi na hiyo dini alhamdulillah tumepita humo humo kiasi chetu ambacho Allah anatujalia. Sio mazwada sisi, sio kwamba eti ni majahili hatujui, maana kuna baadhi ya watu wamejimilikisha kwa sababu mtu alisoma mahali fulani hasa anasema mimi ndo Uislamu, mimi ndo nimeumiliki Uislamu. Ilmu yake Mwenyezi Mungu ameigawa. Watu wote hatuwezi kufanana kwenye swala la ilmu. Kwenye swala la ilmu kila mmoja Allah kampa namna yake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila panapokuwa pana mwenye ilmu, basi Allah anasema kuna mwenye elimu zaidi ya wewe. Hivi ndivyo ilivyo. Na haya majambo katika Uislamu tumeelezwa. Kwa hiyo binti ametumia kauli mbili. Kauli ya kwanza amesema ya kwamba aliolewa baada ya kuhojiwa. Kauli ya pili akakataa, akasema sijaolewa. Lakini kauli ambaye ya kukataa sijaolewa ilikaa zaidi ya siku mbili baada ya kuwa Tanzania nzima na dunia watu walijua kwamba kumbe huyu binti aliolewa. Sasa kwa nini aje amchafue shekhe wake? Na kwa nini itumike nafasi ya binti aje achafuliwe shekhe? Baada ya watu kutoa haya manongono na haya manunguniko, ndio sasa zinakuja kauli baadaye zinajitokeza kwamba unajua hakutolewa kwa sababu ya mwanamke yule, ametolewa kwa sababu kaikosea mamlaka, kaikosea baraza. Sasa kama kaikosea baraza, basi wangetuambia baraza kakosea sehemu fulani na sehemu fulani, watu wangejua. Lakini kwa nini ichukuliwe iliambatanishwe na ile tukio la mwanamke? Kwanza hapa kuna question mark, kuna kitendo, kuna kitu kipo hapa kinaonekana wazi kabisa kwamba yule binti alipangwa na aliwekwa makusudi kwa ajili tu ili aweze kumharibia Sheikh Walid katika nafasi yake, na kuna watu ambao wako nyuma ya pazia ambao wamepanga mpango huo. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika alama za mtu mnafiki, katika ile hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalatha, ziko tatu: idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha utmina khana. Wa idha utmina khana. Hapa vitu vitatu. Anaposema jambo anasema uongo. Kwa hiyo ina maana uongo wa binti kwanza kusema aliolewa, kukiri, alafu pili anasema sijaolewa. Sasa hapa watu washike lipi? Sasa twende katika pointi ya msingi, ni kwamba Sheikh Walidi, huu ni mpango ulitengenezwa, na kutengenezwa mpango huu ulitengenezwa kwa sababu ya kumharibia Sheikh Walidi katika, kwanza kumharibia dignity yake, kumharibia legacy yake ambayo ameipambania zaidi ya miaka 40 kufundisha wanafunzi na kuziendeleza harakati za dawa. Tunakuja katika nukta nyingine kwamba baadaye ikaja ikaonekana baada ya binti anatoa kauli mbili mbili, kikaletwa cheti. Cheti hicho kimeleta kinathibitisha binti aliolewa mwaka 2024, na katika watu ambao walioshuhudia ndoa yake ni mtoto wa almarhum Sheikh Ramia wa Bagamoyo.
Kicheti kimethibitisha, kimeonyesha kabisa kwamba huyu binti alikuwa ameolewa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kile cheti, ukikiangalia cheti kisha uchukua statement ya binti aliyohojiwa na Diva mara ya kwanza live akakubali, ina maana pale panaingia moja kwa moja kwamba huyu binti ametumwa, alipangwa kuja kumchafulia shekhe legacy yake na dignity yake. Lakini bado tunasema kwamba kuna watu waliokuwa nyuma hapa wanachezesha ule mchezo. Baada ya tukio kama hili, sisi tunasema kwanza, jambo la kwanza, Sheikh Walid katika hili hana kosa lolote la kutolewa kwenye nafasi yake. Kama ni masala yanayohusu huyu mwanamke, tunasema kwamba ni mambo ambayo hayana msingi, kwa sababu hayo ni mambo ya mtu binafsi na masala haya yalishakwenda mbali. Tunaona kabisa shuhuda zimeeleza kwamba binti ilifika mahala mpaka wakati alipokuwa ameolewa na Sheikh Walidi, akakaa na Sheikh Walidi, baadaye yule binti ikatokea kutokea akarudi kwao. Alivyorudi kwao yule binti, baadaye binti akarudi akawa anasema nina mtoto wako. Lakini wakati ambapo alivyokuwa yeye ametoka Burundi, binti alivyotoka hapa kurudi kule aliolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo ina maana kule Burundi alivyokwenda alivyoolewa huku, kumbuke ya kwamba ametoka kwa Sheikh Walidi kukaachika, ameenda kule kaolewa ndoa nyingine. Alivyolewa kule anatoka na mtoto kule anakuja naye huku, anaambia Sheikh Walidi huyu ni mwanao. Sheikh Walidi akasema inawezekana vipi? Kwa sababu ulivyotoka kwangu ulienda na ukaendelea na maisha yako mengine na ukawa na mume mwingine. Kama ni mtoto wangu huyu basi tufanye DNA. Hapa ndo kwenye tatizo lilipotokea. Tufanye DNA tuone kabisa kama huyu ni mtoto wangu. Binti alivyosikia kwamba ifanyike DNA, ndio binti akaamua kutengeneza mazingira ya kwanza kukimbia kimbia, mara kushoto mara kulia. Jambo lilikuwa kimya kimya, hili limefanyika huko. Hayo mambo yote yalifanyika huko nyuma kimya kimya, ya kudaiwa DNA. Binti akakataa, akaenda mahakamani. Alivyoenda mahakamani akaambiwa hapa hii kesi ya mahakama, lakini kwanza lazima tufanye DNA tuhakikishe.
Naam, hicho ndicho ambacho mashehe zetu mbalimbali na si hao tu, wengi sana wamezungumza kuhusiana na sakata hili. Nini kifanyike? Nini kitafanya mpaka watu watulie, watu waridhike? Kwa sababu watu bado hawajaridhika, ingawaje pia shekhe aliyokuwa sasa hivi, kwa maana aliyekaimu nafasi ya shekhe wa mkoa si mbaya, si kwa maana yeye sio shekhe, hapana, ila watu wanacholaumu kana kwamba kuonekana kama BAKWATA hawajatenda haki ni ule muda wa kutathmini kile ambacho kilichomtoa kitu gani. Je, ni ile video iliyo trend ya yule mwanadada? Wanasema hawaamini hilo, kwa maana hivi video ndio wanaweza wakamdhalilisha shekhe mwenzao, kwa sababu yule ni shekhe mkubwa na yule ni shekhe mwenye wadhifa mkubwa na yule anatupa elimu kubwa, na kubwa zaidi athari anayotuachia kila siku, kwa maana ya ule upole wake, ile hekima yake, lakini pia ule uchamungu wake. Hilo ambalo nyinyi ambao mmejitokeza kwa maana ya baraza la ulama mmejitokeza kwa ajili ya kumwengua kwa sababu ambazo wengi wanasema kwa sababu ni hizi na si nyingine. Kwa maana kwa nini kwa muda huu ambao ile video ina trend ndo yule kawekwa pembeni? Hiyo ndo sababu na si sababu nyingine. Wengi huwa wanasema hivyo, na tukishuhudia, si mimi ambao maneno yangu nazungumza, lakini tukiangalia comment nyingi za asilimia nyingi ya watu wanachozungumza ni hiko, kwa maana kuona kabisa kwamba hajatendewa haki kwa sababu hii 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 hii, kwa sababu kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na tumeona hata Ijumaa iliyopita pale katika msikiti wa Kichangani ambapo Sheikh Walidi ndo imamu mkuu pale, tumeona ile mvua ya watu, ule wingi wa watu ambao walikuwa wanaswali pale umeongezeka, na kuona kuwa na ulinzi pia uliongezeka, kwa maana maaskari mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama maeneo yale pale. Mimi naitwa Khairi Mpingashari, hii ni Naso TV. Kumbuka kuwa kila wiki tutakuwa tunakuletea amsha amsha zilizo trend, zilizo kiki katika Uislamu, katika sehemu mbalimbali, katika jamii, katika mambo mbalimbali, zilizo kiki, kitu gani kifanyike, nini kifanyike, na tutakuwa tunazichakata, tunazichambua. Mimi naitwa